Yeah, Wacko Jacko. Where'd that come from? Some English tabloid. I have a heart and I have feelings. I feel that when you do that to me. It's not nice. Don't do it.
Ni star yupi ashawahi kupoteza uhai na tovuti zikakwama kwa ajili ya watumiaji kuwa wengi? Ni mwanamuziki yupi aliyefikwa na tuhuma za ubakaji hadi kumpelekea kuwa na msongo wa mawazo na kujiondoa kabisa na mambo ya hadhara? Ni star yupi amekabiliwa na chuki au maonevu kutoka kwenye familia yake ikasambaa au ikazidi mpaka kwenye vyombo vya habari, alkadhalika kwenye interview tofauti tofauti, kukejeliwa kutokana na muonekano wake, isipokuwa Michael Jackson? Mara nyingi sisi kama binadamu kwa kawaida, pengine mambo haya yakitufika, huenda mtu akawaza kujitia kitanzi au kulipiza kisasi kwa jaribio la kukabiliana na mambo haya. Bali mimi ningependa kuwahusia, iwapo unakabiliwa na wakati mgumu, kitanzi si suluhisho, kulipiza kisasi si suluhisho. Sababu ni gani nasema hivi? Naamini kuna matumaini, naamini kuna mabadiliko, kuna nyakati nzuri na nyakati ngumu. Na usishangae dada huyu anaongea sana. Jina langu ni Ann, mimi ni Mkenya, nimezaliwa Kenya. Michael Joseph Jackson, MJ, the king of Pop mwenyewe. Wewe ni mmoja wa wale wanaoamini kwamba Michael Jackson hajawahi kufariki. Eti Michael Jackson alifeki kifo chake, na eti ni ukweli Michael alikuwa anashiriki ngono na watoto wachanga kama vile P. Diddy anavyoaminiwa au kushukiwa. Nafikiri kushukiwa ndilo neno mwafaka, manake mimi binafsi sijui. Pengine uniambie mawazo yako kuhusu hili swala, manake siku hizi swali kuu ni ulikuwepo? Wewe ulikuwepo? Michael Jackson alizaliwa tarehe 29 Agosti mwaka 1958 kama mtoto wa 8 kati ya watoto 10 wa Bwana Joseph Walter almaarufu Joe Jackson na Bi Catherine Esther Jackson kule Indiana. Alianza kuimba akiwa na umri wa miaka 5 na kundi la Jackson 5, kundi lililoshirikisha ndugu wake wa damu. Na Jackson 5 walirekodi album 14 na Motown Records, ambapo 4 kati ya albamu zile zilikuwa za Michael pekee. Na baadaye walikuwa signed under Epic Records na wakabadili jina kuwa The Jacksons. Michael alivunja rekodi mwaka wa 1984 aliposhinda tuzo zote 8 za Grammy pamoja na kitabu cha The Storybook.
For Record of the Year.
Nominated for Best Pop Vocal Performance Male.
Michael Jackson for Thriller.
Billie Jean, Michael Jackson.
Beat It?
Yes. Beat It, Michael Jackson for Best Rock Vocal Performance Male.
Quincy Jones and Michael Jackson.
Beat It by Michael Jackson.
Na mwaka wa 1988, 1988, aliandika autobiography yake aliyoipa jina Moonwalker. Ikumbukwe kuwa Moonwalk ni dance signature yake aliyoanzisha enzi zile. Michael alibarikiwa na watoto watatu ambao ni Prince Jackson, Paris Jackson na Biggie Jackson. Alikuwa ameanza charity foundation iliyoitwa Heal the World Foundation. Kwa wakati mrefu, documentations mingi zimefanywa kuhusu tuhuma za Michael kubusiana, kujichua na kushiriki ngono ya mdomo na Jordan Chandler na vile vile Gavin Arvizo.
Never, ever. I could never harm a child or anyone. It's not in my heart. It's not who I am. And it's not what I'm not even interested in that.
Don't treat me like a criminal, because I am innocent.
Na nikurudishe nyuma tu kidogo, tuangazie mabadiliko ya muonekano wa sura na ngozi yake.
Is your skin lighter because you don't like being black?
Okay, number one, there is no such thing as skin bleaching. I have never seen it. I don't know what it is.
Well, they used to have those products growing up.
Inakuwaje tangia akiwa mchanga Jackson alikuwa na asili ya mtu mweusi, yani he was black. Na alipofariki dunia ndio tayari kashakuwa na asili ya mzungu, white, he was white. Kwenye medical history yake ishawahi kurekodiwa kuwa alikuwa na vitiligo iliyochangia yeye kutumia makeup kuficha muonekano tofauti tofauti. Inaaminika kuwa alifanya operesheni zaidi ya 12 na hizo ni zinakaribia kufikia cosmetic surgery 50. Tukiangazia kifo chake, Conrad Murray anaaminika kuwa ndiye aliyemuua Michael Jackson kwa kutokusudia, yaani involuntary manslaughter. Michael alikuwa anakumbwa na tatizo la kutopata usingizi, yani insomnia. Jambo hili lilisababisha Conrad Murray ambaye ni daktari wake kuwa anamdunga dawa za kumpa usingizi. Kwa mawazo yangu, nafikiria kuwa hiyo comeback tour yake aliyoita This Is It ilimpa pressure zaidi, hivyo kumpelekea kufanya mazoezi bila kupumzika. Kwa hivyo usiku ule alikuwa ametoka kufanya rehearsals, ila kufika nyumbani ikawa ni vigumu kulala. Akamwomba daktari wake amuongezee dozi ya propofol ambayo sasa ikakuwa ni overdose, na basi akafa kutokana na cardiac attack. Na yule daktari wake Murray alihukumiwa miaka 4, bali akatoka baada ya miaka 2 kwa kuwa alidumisha nidhamu alipokuwa mahakamani. Na unafikiria vipi? Ni vipi mtu atakuwa yupo radhi kukana asili yake au muonekano wake kwa ajili ya umaarufu? Kuna uwezekano? Basi mimi sijui. Na iwapo hujabonyeza kitufe cha kusubscribe, basi fanya vile uzidi kuisikiliza sauti hii. Naitwa Ann Kineene.
Another day has gone.